Shalom shalom, wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kanisa takatifu la Mungu, tuko Mbinga mjini. Na hii ni taarifa ya maendeleo ya kanisa, lakini pia nakutaka kukuambia kwamba kazi bado inaendelea. Hapa tulipofika ni kwa neema ya Mungu. Tunamtukuza Mungu sana kwa hapa tulipofika. Tunamtukuza sana, tunamtukuza sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukuambia wewe asante. Nasema asante, na Mungu wa mbinguni akumbuke sadaka zako, akumbuke pia maombi yako, akumbuke pia mchango wako kwa namna ambavyo unaendelea kujituma na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Angalia hapa tulipofika, na hii ni ndo kanisa lilipo, na nakuonesha maeneo yote ya kanisa. Ni kanisa kubwa kweli kweli, kama mnavyoona ni kanisa kubwa kweli kweli. Tunamtukuza Bwana namna hii, tunamtukuza Bwana namna hii. Nadhani unaendelea kuona kinachoendelea ndani ya kanisa hili. Hii tunasema ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu kwa kweli. Mpaka sasa tunasema ni Ebeneza. Biblia inasema kama si Bwana Israeli naseme sasa, lakini Biblia inasema ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna wezaye kuwa juu yetu. Mwana wa Mungu, angalia maendeleo ya kanisa. Na hivi niko ndani ya kanisa, niko ndani ya kanisa kama mnavyoona, na hii ndio maendeleo ya kanisa. Hii ndio maendeleo ya kanisa. Kugeuka kwa huku pia utaona maendeleo ya kanisa, utaona namna ambavyo kanisa lipo, utaona ambavyo tumejenga mpaka hapa. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana kweli kweli, tunamtukuza Bwana, tunamtukuza Bwana kweli kweli. Tunasema Bwana ni Ebeneza, Bwana ni Ebeneza. Kwa hiyo ni eneo kubwa kweli kweli, eneo kubwa kweli kweli, kama ambavyo unaona, eneo kubwa kweli kweli. Lakini nina ombi, nikwambie kitu mwana wa Mungu, kwamba kazi hii ni ya Bwana, sio ya mwanadamu. Kanisa hili ni la Bwana, sio la Kaputa, sio la mchungaji Kaputa, wala sio la mtu yoyote mwenye hati miliki. Ili hii kazi ni ya Bwana. Na unapotoa sadaka kwa ajili ya kujenga kanisa mahali hapa, nataka nikwambie kadri watu wanavyoendelea kuokolewa, na wewe thawabu yako utaipokea mbinguni. Kadri watu wanavyoendelea kumimina mioyo yao mahali hapa na kumwambia Bwana, hakika unastahili. Sisi tuna ibada za kila siku, tunafanya ibada za kila siku mahali hapa, tunamtukuza Bwana. Nataka nikwambie baraka hizi unazipokea wewe pia, popote pale ulipo, uwe ndani ya nchi ya Tanzania ama nje ya nchi ya Tanzania. Mbona kuna watu wanajenga makasino, watu wanajenga baa kubwa, mbona watu wanafadhili vitu vingi sana. Kwa nini usifadhili kwa Bwana? Bwana amekupa hizo fedha uzitumie kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hizo fedha zitumie kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nataka nikwambie hautapungukiwa. Nataka nikwambie thawabu yako ipo. Vizazi na vizazi vyako. Biblia inasema ya kwamba ndivyo watakavyobarikiwa wamchao Bwana. Wamchao Bwana watabarikiwa hivyo. Amesema wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza. Nataka nikuambie watoto wako watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza pale utakapotimiza sheria ya ufalme ya kufanya kazi ya Bwana kwanza kuliko mambo mengine. Kwa kweli tunamtukuza Bwana, na nikwambie kwa mmoja wao kati ya watu wanaoshiriki katika ujenzi wa makanisa kwa ajili ya injili ya wakati huu ya ufalme wa mbinguni ambayo imetuamuru ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Na Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nikuombe popote pale ulipo, fanya chochote kile ambacho Bwana atakujalia, 1000, 2000, chochote kile ambacho Bwana atakujalia kwa kadiri ya namna ambavyo Bwana anagusa moyo wako, ili tuweze kuendelea kuinua jengo mahali hapa, tuendelee kujenga mahali hapa, tuendelee kujenga mahali hapa kwa nguvu kubwa, kwa sababu ni Bwana aliyeruhusu kanisa hili liwepo mahali hapa. Ninaamini utafanya hivyo popote pale utakapokuwepo. Namba zetu tutaziweka hapa chini. Toa sadaka yako ya upendo, na Mungu wa mbinguni nina uhakika sana atakubariki hata kuacha hivyo ulivyo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe milele na milele, na ubarikiwe popote pale ulipo. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea neema na ushindi. Sema amen.